Kilele cha siku ya maradhi ya ini ikiadhimishwa na wataalamu wa afya wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando na wananchi kwa kutoa elimu na kutathmini juu ya maradhi hayo na namna ya kujikinga nayo. Daktari mbobezi wa mfumo wa chakula wa hospitali hiyo, Dr. David Majinge, anaeleza juu ya ukubwa wa tatizo la maradhi ya ini kwa sasa.
Katika ulimwengu tuna takriban watu milioni 250, zaidi ya milioni 250 wameathiriwa na tatizo la homa ya ini. Kitaifa tuna kama asilimia hadi 4-5 hivi kwa mujibu wa data tulizonazo. Kwa kanda ya Ziwa, hospitali yetu katika miezi mitatu iliyopita, katika robo ya mwaka, tunaona tunahudumia karibu wagonjwa 400 wanakuwa na shida ya homa ya ini, na kila mwezi tunapata takriban wagonjwa wapya wasiopungua 15 au ni wagonjwa wapya ambao tunawaenroll kwenye kliniki yetu. Lakini tatizo linaendelea kuongezeka na wapo watu wengi bado hatujawafikia, sehemu za pembezoni bado hawajapata elimu na bado hawajapimwa.
Suala la utamaduni wa kupima afya mara kwa mara ni jambo lisiloepukika, huku mkurugenzi wa hospitali ya kanda ya Bugando Dr. Fabian Masaga akieleza dhima ya hospitali hiyo katika utoaji wa huduma kwa wagonjwa.
Tatizo linaweza kuepukika kama tutaweza kupima mapema na kupata chanjo. Tunavyojua maambukizo zaidi ni blood contact, kugusana na damu ya mtu mwenye maambukizo, majimaji ya mwilini. Kwenye kujamiana tumeona kidogo watu wamelegea, ngono zembe zimeongezeka, lakini pia watu wanaweza kujikinga kama watatumia ile mipira ya kujikinga wakati wanaposhiriki ngono, itasaidia pia kupunguza hiyo rate ya maambukizo. Kitu kikubwa tunachoogopa ni kwamba homa ya ini mwisho wa siku kama haikutibiwa inaweza ikafanya ini likawa saratani. Watu wengi tunawapata tayari wanakuwa saratani, lakini tumeona kumbe tungeweza kuwapa taarifa hizi mapema na kuwapima mapema, basi tungeweza kuepuka hizo saratani za ini.
Lengo ni kuhakikisha wananchi wanapata fursa ya kujua afya zao mapema na kuchukua hatua stahiki. Ndugu zangu, tumesikia taarifa ya wataalamu kuhusiana na nini maana ya homa ya ini, lakini pia tumeelezwa dalili za homa za ini, tumeelezwa homa ya ini inasababishwa na nini, ndivyo virusi vya aina mbalimbali vimeongelewa hapa.
Baadhi ya wananchi waliohudhuria kilele cha maadhimisho hayo ya maradhi ya ini wanaona tija juu ya elimu walioipata toka kwa wataalamu wa afya.
Naitwa Jafferina Katalaia, ninaishi hapa hapa Mwanza. Nashukuru kwanza kwa ajili ya hii elimu, make ni tumekuwa tukiipata kwa uchache sana kwenye jamii, lakini tumegundua kwamba kumbe hili tatizo ya ini ni pana sana na ina madhara kuliko hata saa nyingine labda magonjwa mengine tunayofikiri labda ni nani, kwa sababu sisi tulikuwa tukidhania kwamba ukienda kufanya ngono zembe unaweza ukapata maambukizi labda ya ukimwi, lakini kumbe unaweza ukapata pia na hiyo nani saratani ya ini au maambukizi ya ini.
Mtakatifu, amina. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa kazi hii njema ambayo imetendeka katika viwanja hivi na inaendelea kutendeka. Tunakushukuru kwa maelekezo yote, elimu na yale yote ambayo tumeweza kuyapata. Tunaomba utupatie nguvu yako, tuendelee kuyafuata ili yaweze kuendelea kuimarisha afya za watu wako, na huduma zetu tunazitoa kama hospitali, kama taifa, ziendelee kuwafaa watu wako uliowaumba, na hatimaye tuendelee kutumikia.
Lakini pia kuna kutumia vitu vyenye ncha kali. Tunashukuru sana umetupa semina, tunaomba hii semina ingeendelea zaidi zaidi tena hata huko vijijini nafikiri.
Tunapokuwa hata tunakuja mahospitalini, naomba mtupe semina ili ipate kutusaidia, ambao wengine tutaenda kwa mabalozi na ambao hawajapata hizi taarifa.
Siku hii ya maradhi ya ini huadhimishwa kila ifikapo Julai 28 ya kila mwaka, ikiwa ni kutathmini namna ya kukabiliana na changamoto za maradhi hayo.